Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
What is good, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. E bwana, nakukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za hapa na pale. E bwana, leo na kuletea ngoma mpya ya Rayvanny aliyomshirikisha Baba Levo. Hii ni ya mapiano fulani hivi ambayo inakwenda kwa majina la Zezela Nyoko. E bwana, nyimbo ni noma kinoma noma. Hii nyimbo ni hatari sana. E bwana, ukiisikiliza hautakaa ujutie. Baba Levo kaua ndani kule, kaimba kama kilugha chao cha Kigoma hivi fulani. E bwana, kama tunavyojua Baba Levo ni mtu wa Kigoma. Huyu jamani mtu wa Kigoma ni Muha. Tunaweza tukasema hivyo, kabila ambalo linapatikana Kigoma, mkoa wa Kigoma. E bwana, ukisikia Kigoma mwisho wa reli ndo huko bwana. E bwana, leo Baba Levo katuonyesha ubunifu wake mkubwa sana akiwa ameshirikiana na Rayvanny Mnyakyusa huyu kutokea Mbeya. E bwana, Rayvanny huwaga akifanyaga mangoma kama haya, huwaga akosei. Kiukweli Rayvanny amejitahidi sana kwenye kuimba hii ngoma mpya, ngoma yao mpya inayokwenda kwa jina la Zezela Nyoko. E bwana, ukisikiliza mwanangu, na kuhakikishia utakao ujutie. Bonge moja la hit, bonge moja la ngoma. E bwana, hii inatokea kutokana na kwamba wababe wa mziki wa hapa Bongo, tukiwazungumzia magiant wakubwa kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, jana kudrop ngoma zao mpya, na tumeona naye Harmonize alijibu mapigo naye kwa kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa majina ya Sadaka Lawe. Kiukweli ukiingia YouTube sasa hivi ni ngoma ambayo inakimbiza sana viewers. Ukiangalia kule ni muda mfupi nimeiangalia, ina viewers kama 200,000 hivi, masaa kama 8 6 hivi. E bwana, nikikurudisha siku moja nyuma, ikumbukwe King Alikiba mwenyewe huyu mzee wa masauti, King wa masauti, alitoa na yeye nyimbo yake akimshirikisha Road Boy kwa majina inayokwenda Salute. E bwana, ile nyimbo nayo pia iko vizuri kinoma noma, ukisikiliza utakao jutie. E bwana, tukaona pia Diamond Platnumz Simba huyu Tanzania One tunaweza tukamuita hivyo kwenye masuala yote ya music. E bwana, naye jana alidrop ngoma yake New Banger in Town kwa majina inakwenda kwa Kamata, bonge moja la hit, ngoma kali sana. E bwana, tukaona Rayvanny naye akaamua siwe mnyonge, akaamua kujipachika katikati ya kaka zao hapa na yeye kuamua kudrop ngoma yake mpya inayokwenda kwa Zezela Nyoko. E bwana, kweli ni Zezela Nyoko kiukweli, ukisikiliza hii ngoma, bonge moja la hit, bonge moja la mapiano. Kama tunavyojua asili ya mapiano inatokea nchini South Africa, na ni ngoma ambazo sasa hivi ndo zina trend kwenye mitandao yote ya kijamii, ndo ngoma ambazo ziko kwenye trending, ambazo zinaongoza kiukweli kusikilizwa na watu na kufuatiliwa kwa watu, kutokana na kwamba ubunifu fulani hivi wa miondoko fulani hivi ya ngoma ambazo zinakwenda kama aina fulani hivi ya ngoma zinapigwa kwa majina maarufu wanaita mapiano. E bwana, kiukweli Rayvanny ameitendea haki sana hii Zezela Nyoko kumshirikisha Baba Levo. Kama tunavyojua Baba Levo naye ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye mavibe kama haya. Ikumbukwe tu Baba Levo ni muda mchache sana wa wiki kama tatu, wiki kama mbili hivi alitoka kuachia mapiano yake naye akiwa amemshirikisha msista fulani hivi kutokea South Africa. E bwana, ameua sana kwenye hii ngoma yao mpya aliyomshirikisha Rayvanny inakwenda kwa majina ya Zezela Nyoko. Kweli ni ngoma ni nyoko hii baba, ukiisikiliza hautakaa ujutie. This weekend tumesindikizwa na mangoma manne makali sana kutokea hapa Tanzania, mastaa maarufu, nikimzungumzia Alikiba. Alianza na Salute. E bwana, Salute kwa Alikiba, na Diamond akatoa ngoma yake inaitwa Kamate. Bwana, mkamate Diamond Platnumz huyu asije akakuachilia, asije akaondoka akaenda sehemu nyingine. E bwana, tukaona Harmonize naye akaja na Sadaka Lawe. E bwana, Sadaka Lawe kwa wote ambao mnasikiliza new banger, new hits, mnaopenda mziki mzuri, ni Sadaka Lawe Harmonize ameamua kuwapa. E bwana, tukamalizia kwa mapiano inayokwenda kwa ngoma ya Rayvanny aliyemshirikisha Baba Levo kwa majina inakwenda kwa Zezela Nyoko. Kiukweli ngoma ni kali sana. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kulike na kucomment. Big up yourself.